Fitness.
Kulikuwa hamna ugumu wowote kwa sababu pambano kwangu mimi ilikuwa jepesi. Japo raundi nilizokuwa nimepanga kuzimaliza sijazimaliza, ila kwa wakati mwingine nitakaporudiana naamini maadhimio yangu yatatimia. Mimi napenda sana kuwashukuru washabiki wangu wa Mbweni, maana mimi natokea Mbweni JKT. JKT Tanzania ndio imenifua mpaka leo ushindi huu nimeupata. Kwa hiyo napenda sana kuishukuru JKT pamoja na kiongozi wangu Mheshimiwa Bwai mkuu wa kikosi. Napenda sana kumshukuru, ushindi ni kwa ajili yake kwa sababu yeye ndo amenipambania mpaka leo hii nimekuja kutoa ushindi kutetea bendera yetu ya Tanzania. Na wanangu pia kwa kunisapoti, tupo wote JKT, na washukuru sana timu yangu. Napenda pia kuishukuru timu yangu hata ya Ashanti, maana wote wametetea hii na wamesababisha mimi nimekuja kuitetea hii bendera kwa ushindi. Kwa Halima Vunjabei pambano sikupoteza, yani kwa sababu niliingia kwenye lingi nilikuwa hata kiafya siko vizuri, lakini laiti kama kiafya ningekuwa vizuri, Halima Vunjabei hana uwezo mimi wa kunipiga, na yeye mwenyewe hicho anakijua, lakini na udhaifu wangu alikuwa anaujua kwa sababu tulipokuwa tumepanga sena ni gesi zinaendana, kwa alikuwa anajua kabisa Zawadi Kutaka anaumwa. Kwa hiyo hicho kigezo nahisi alikitumia hicho, lakini mimi Halima Vunjabei mwenyewe anajua hana uwezo mimi wa kunikabili. Ila sema ubaya zaidi mimi naumia kutokana kwamba tumejikuta tupo kwenye timu moja, hatuwezi kurudiana, lakini laiti kama tusingekuwa kwenye timu moja, Halima Vunjabei hana uwezo mimi wa kunipiga. Ana uzoefu mwingi kutokana kwamba bado kwa ugumu, mimi kwa ugumu fight mwanzo hadi mwisho sijaona ugumu. Ila tu shida alikuwa ananipa jinsi anavyokuja kunikumbatia, yani ndio hiyo shida ndo alikuwa ananipa.
Kumbatia sana.
Ya, lakini japo pia siwezi kumlaumu kutokana kwamba ni moja ya mchezo, ni tekniki pia, kama mtu ukijikuta umenini na nini, lakini hicho pia ndo kimenifeli na nimeshindwa kukisoma jinsi ya kukitatua, lakini kwa wakati mwingine hawezi kutoboa. Sana sana ningetamani, kwa sababu mimi mwenyewe nachipukia, nahitaji, natamani jina langu likue. Kwa hiyo jinsi unapopata mabondia kutoka nje na kuja hapa kupambana, ndivyo unavyokuza nani yako, kipaji chako ndivyo kinavyokuwa, na pia changamoto unazipata. Kwa hiyo natamani sana itokee hata nafasi nyingine pia nikaipata hii nafasi. Yaani natamani hata ingekuwa mwezi ujao, kwa sababu mwenyewe nina hamu ya kupigana. Na hapa ninapotoka hapa, natoka hapa kesho kutwa naenda kupigana. Mimi nimekuja kupigana. Niliumia sana Vunjabei alivyonipiga, lakini najua kuna kitu ambacho moyoni, yani nilikuwa naamini kwa sababu gani amenipiga. Kwa sababu mimi udhaifu wangu alikuwa anaujua na nilikuwa naumwa. Na yeye alikuwa anajua kwamba Zawadi Kutaka anaumwa, lakini kwa
Si mngeliahirisha tu
hamna kutoka nani, yani ilikuwa hivi kutokana kwamba nilikuwa nishafika kule. Alafu ile homa ilinikuta ya ghafla. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana, lakini hivyo yani. Kwa hiyo huyu kurudiana naye mimi niko tayari hata mwezi ujao. Kesho naenda kupambana Kenya, narudi Tanzania, nitafanya mazoezi kwa ajili yake, tukirudiana itakuwa fresh na nahisi raundi ya tatu hatomaliza. Hatomaliza.
Zawadi, hongera.
Asante.
Life Fitness.
Time. I'm going to make it. Yeah.
Do you think what is the main problem that make you lose this fight?
Not at all. There's no problem.
Your comments about your opponent.
She's good. She's good. Yeah.
So are you ready to another fight here in Tanzania?
Yes, I'm ready.
For Zawadi or another one?
Even Zawadi. I'm going.
Are you ready?
Yeah, I'm ready.
How was hard to play against her?
When I go to Malawi, I'm going to practice hard. So next time, I'm going to win.
You need a rematch.
Yeah, I need it. Yes.
100% for sure.
Yes, I need it.
Are you sure you can beat her?
Yeah.
Really?
Yeah.
Okay, thanks a lot.
Thank you.
All the best.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.